Yes, Moussa Balla Conte mchezaji hadhina kubwa sana kwenye bara la Afrika right now. Lakini to me no doubt Moussa Balla Conte baada ya uvumi wa muda mrefu na tetesi za soka barani Afrika na ndani ya mipaka ya Tanzania kwamba Simba Sports Club walitia nia na shauku, lakini Young Africa pia walikuwa kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini wanasema mwenye nacho ni yule ambaye yupo nacho kwa wakati husika, wakati inafanyika inspection. Lakini to me Young Africa wamepata kitu bora, wamepata mchezaji mwenye hadhi kubwa, mchezaji ambaye kila mtu yani ambaye ni mpenda soka na mfuatiliaji anamfahamu vizuri sana. Satisfaction walicheza na Simba Sports Club, kaonekana kuwa bora zaidi kumwini Yusuf Ali Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma sehemu ya midfield. Lakini to me naamini kwamba ni moja ya wachezaji ambao wanakuja kuhudumu kwenye majukumu mazito sana. Cause kwenye midfield ya Tanzania kwa sasa unavyozungumza, ukienda Young Africa, Duke Oga Abuya, Mudathir Yahya Abasi, Double Five na pamoja na Khalid Aucho. Moussa Balla Conte anakuja kuongeza kitu gani? So far so good ni kwamba aina ya uchezaji wake anaweza katumika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ukiachana tu na kwamba yeye ni box to box midfield au ni central midfield, lakini achana hayo yote pia anasifika kwa uzuri zaidi kwamba ni mtu mzuri ambaye anapiga ni pass maker tuseme hivyo, long balls anaweza kupiga, lakini pia man to man marking anazifanya vizuri, anticipation pia anazifanya vizuri, interception pia anazifanya vizuri, clear marking against 1v1 pia anafanya vizuri. Kwa hiyo Young Africa wamelamba kitu kizuri na ni dume. Kwa sasa hivi unaweza ukasema Young Africa, mimi niseme tu Moussa Balla Conte wao kila mtu anamuita anavyoweza yeye, lakini wengine wakimuita jenerali midfield, wengine wakimuita Caicedo, wengine akaenda mbali kama Vinga, wengine akaenda mbali zaidi kama Putin wa zamani wa klabu ya Simba. Lakini yote 9-10 to me Young Africa anaenda kupata kitu bora zaidi. Yes, Simba Sports Club kwenye nishawahi kufanya interview ya mithili kama hii, nikazungumza vitu viwili ambavyo vinafanya timu kuwa bora. Kitu cha kwanza ni quality scouting, lakini kitu cha pili ni financial stability, lakini kitu cha tatu ni management. Unavyozungumza kuleta professional player, international player, quality of kind of player like Moussa Balla Conte, unahitaji kuwa na kiwango kizuri sana cha fedha. Cause fedha ndo inamfanya mtu aweze kusurvive kwenye kinyang'anyiro hicho. Ukiwauliza kwa nini Simba amefeli, no doubt utaambiwa ni swala la mfukoni, utaambiwa ni shilingi, utaambiwa ni mtee. Kikubwa ni kwamba Simba Sports Club yamkini kunakuwa kuna mashaka kwenda kufanya scouting, lakini kikubwa zaidi kwenye hicho kinyang'anyiro mpaka dakika za mwisho kabisa kulikuwa kuna battle kati ya Simba Sports Club na Young Africa. To me right now Young Africa the hero ameweza kushinda. Moussa Balla Conte is green and yellow. Kwa hiyo mimi naamini financial stability ndio iliyomleta Moussa Balla Conte ndani ya viunga vya Jangwani pale Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam. Young Africa right now unaweza ukasema ni klabu ambayo imesettle cause wametulia, na kitu kingine ambacho ni kizuri na cha kuvutia zaidi ni kwamba wameshajiona wao ni bora, na baada ya kujiona bora hawajaishia pale kujiona tu bora, wanaendelea kujitengenezea legacy, wanaendelea kutengeneza brand, wanaendelea kuamini katika leadership quality. Lakini kitu kingine ambacho nakiona Young Africa kinawaweka kuwa kwenye mstari na kushika hatamu ya farasi wa vita ni kwamba settled mind, unakuwa na uwekezaji mkubwa zaidi wa fikra, mawazo, akili, mtazamo chanya kutaka nini unataka ukifanya. Kwa wakati huu hapa hakuna shida au sintofahamu za ndani kwa ndani kwenye management ya klabu ya Young Africa. Even though wanachama mashabiki hawazifahamu, lakini pia hata wao jinsi wanavyoishi unaamini kabisa ndani kuko salama bin salimin. That's why kwenye ile coordination na transition na mentality ya uongozi wanaamini katika mawazo ya kushirikiana kwa mfumo wa kwamba tunapokezana vijiti, then mwisho wa siku ili kuitengeneza Young Africa ambayo itakuwa bora zaidi. Yes, Young Africa walikuwa na uhitaji wa mchezaji kama Moussa Balla Conte kwa sababu ya majukumu mawili. Moja, uvumi ni kwamba Mudathir Yahya Abbas mkataba wake umetamatika, lakini pia hakujaonekana kama kuna kusinya kandarasi. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukasema bado walikuwa na hayo mahitaji, pale ambapo anakosekana Khalid Aucho, Basi timu inakuwa inaegemea upande. So right now inaweza ikawa ni sehemu sahihi au the best selection kwa Young Africa kwa Moussa Bala Conte kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wanaamini kwamba akikosekana mtu fulani basi anaenda kuchukua replacement, pia bado ni mtu sahihi. Akikosekana Duke Oga Abuya basi Moussa Bala Conte anaenda kufanya vizuri. Akikosekana Mudathir Yahya basi Moussa Bala Conte anaenda kuchukua nafasi na kuhudumu kwa kiwango kikubwa, kama vile vile ambavyo Young Africa ingeonekana haijateteleka mithili ya aina yoyote ile.